Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndo anasema ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allah huwa arrazaku dhul quwwati lmatin. Mwenyezi Mungu hahitaji chochote kwetu sisi, ikiwa kama ni riziki ya kumfanya mtu akapata kitu cha kula au akapata riziki ya kumfanya mtu akapata kitu cha kunywa, Allah hahitaji kwetu sisi, bali Mwenyezi Mungu, inna Allah huwa arrazaku dhul quwwati lmatin, Mwenyezi Mungu riziki iko mikononi mwake, ndo mmiliki. Kwa hivyo anammiliki, anampa mwanadamu kwa kadiri ya uwezo wake, na mwanadamu isimpe tabu sana riziki. Riziki itafute, tafuta sababu tu, lakini Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuruzuku. Kwa hivyo mwanadamu hatafumba jicho ila riziki yake Mwenyezi Mungu aliyomkadiria mja huyo kwamba atakuja kuikamilisha. Hawezi mwanadamu akafa bila kukamilisha riziki yake. Kwa hivyo mwanadamu hawezi akaondoka katika dunia hii riziki yake yote atakuwa kaipata, na wala mwanadamu hawezi kwenda mbio akaongeza zaidi ya riziki yake, hawezi. Arrizqul maksum, riziki imekadiriwa. Kwa hivyo isitupe tabu, tuchukue jitihada. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wayarzukuhu min haithu la yahtasib, Mwenyezi Mungu huwaruzuku watu bila mahesabu yao. Mtu anaweza akawa anafanya kazi pengine ya uba, ndo riziki yake anategemea ataipata pale, lakini Mwenyezi Mungu anaweza akakuruzuku riziki yako usipate kwenye uba, ukaja ukafanya jambo jingine, riziki yako ukaipatia kule. Kwa hivyo riziki iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuchukue jitihada katika swala la nini, la kutafuta riziki. Kwa hivyo mara nyingi watu hupotea katika dunia kwa sababu ya riziki, ndo wanaondoka mara nyingi sana kutaka anasa na starehe za dunia. Waman hayatu dunya illa mataul ghurur, starehe za dunia ni starehe za pumbazo la uongo. Kwa hivyo lakini wal akhiratu khairun wa abqa, akhera ni bora na ni yenye kubaki, tutakwenda kuishi milele na milele. Kwa hivyo tusikubali sisi kuanza kujiandaa katika hii dunia tukawa tena ndo tumefika hapa uko akhera tunapoenda kuishi milele tukapasahau. Tuifanyeni dunia na akhera tuitizame. Kwa hivyo ndo Allah akasema wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira, basi tafuta katika vile Mwenyezi Mungu alivyokujalia kwa ajili ya nyumba yako ya akhera. Wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau fungu lako katika dunia, kwamba akhera hasa ndo pa kukimbilia. Hapa duniani usisahau na dunia yako, lakini sisi tumeisahau akhera, tumeitizama sana dunia. Kwa hivyo hili ndo lengo letu, ndo tunapokosea. Ndo maana kwamba sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao tutakuwa tumeitilia sana mkazo akhera yetu, ikawa dunia tunaitizama kwamba sio sehemu ya kuisahau, ili tuweze kwenda kuishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu ametuandalia huko, ardhuha kaardhi samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, yani ukubwa wa pepo ni mkubwa zaidi kuliko hii dunia na mbingu yake tunavyoiona. Amewekea nani? Wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo utakapokuwa umelifanya lile lengo Mwenyezi Mungu aliyotuambia, ndio litakufanya wewe uende ukaingie katika pepo. Kwa hivyo tutizame nini lengo letu katika hii dunia, tusisahau sehemu ya akhera, kwa maana akhera ni yenye kubaki na yenye kudumu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.